Siku ya juzi tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2018, msanii wa muziki wa Bongo Flava pamoja na timu yake nzima ya Wasafi Diamond Platnumz aliweza kuzuiliwa kwenye uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo alikuwa anaelekea nchini Madagascar pamoja na visiwa vya Mayotte kwa ajili ya kufanya performance yake huko. Lakini kwa bahati mbaya Diamond Platnumz akaweza kuzuiwa, ambalo zuio hilo lilitolewa na Baraza la Sanaa Taifa BASATA. Lakini watu wengi wakaweza kulaumu kwa kile ambacho kilitokea, kusema kwamba Diamond Platnumz anabaniwa, unamfanyia figiso figiso, a lot of thing. Lakini BASATA ameweza kuzungumzia hili swala na kusema kwamba huu ni utaratibu ambao upo siku zote, lakini wasanii wameamua tu kuupuuzia na mara nyingi huwa hawafuati utaratibu. Msanii yote anayetoka nje ya nchi basi anapaswa kupitia BASATA kwa ajili ya kukata kibali, na anaporudi pia aweze kukata kibali, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanatokea. Msanii anaweza akapata matatizo huko nje ya nchi, lakini mwisho wa siku BASATA hawafahamu chochote. Na kuna baadhi ya wasanii tunaona wamesha kupata majanga nje ya nchi kama Matonya na wengine wengi tuwashaenda nje ya nchi, lakini matokeo yake hawaja kupata matatizo, alafu mwisho wa siku serikali inakosa cha kujibu chochote kile kwa sababu hawana taarifa za kusafiri kwa msanii huyo. Na BASATA kwa upande wao kupitia katibu mtendaji wa BASATA Godfrey Mngereza ameweza kufunguka na kusema kwamba hili limefanyika kama fundisho tu na kuwakumbusha wasanii kwamba hili swala nilipo na waache mazoea ya kusafiri kwenda nje ya nchi bila kutoa taarifa yoyote. Nikimnukuu mwenyewe Godfrey anasema kwamba utaratibu wa msanii kuwa na kibali anapoenda nje, yani kutambua wapi anaelekea kikazi, si mpya, upo katika kanuni toka awali. Lengo ni kuhakikisha ulinzi wa haki na usalama wake pale kutakapotokea swala lisilo rafiki, pia kumuaga katika kukabidhi bendera ya mapokezi pindi anaporudi ikibidi. Hayo ndio maneno ya katibu mtendaji wa BASATA Godfrey Mngereza akielezea issue nzima ya Diamond Platnumz kuweza kuzuiliwa uwanja wa ndege. Lakini kwa bahati nzuri Diamond Platnumz aliweza kukamilisha utaratibu huo, na kibali hicho actually huwa kinachukua tu ndani ya dakika kama 20 hivi kuweza kukamilika. So ni utaratibu ambao upo siku zote, sema wasanii wengi wamekuwa wakikiuka, wakifanya vitu kwa mazoea. So Diamond Platnumz ameweza kutumika kama vile mfano tu kwa wasanii wengine kwamba jamani, mnapaswa kufanya kitu kama hichi. Weka comment yako hapa chini, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili uzidi kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Unaweza kutufollow pia Instagram, tunapatikana kama Rick Media TZ.